The mobile subscriber cannot be reached. Samahani, mteja wa nambari ulio. Sorry, the mobile subscriber cannot be reached. Samahani, mteja wa nambari uliopiga.
Umetoka wapi? Na mbona hujanipa taarifa kwamba unatoka?
Si ulikuwa umenituma dukani au ushasahau?
Kweli nimekumbuka.
Anti, kuna nini?
Mama,
Mbona unaonekana hauko sawa?
Si unajua shangazi, haya mambo ya mjomba wako unamtafuta tokea kitambo, tokea atoke simpati, nampigia simu ni mteja, na ni mwezi wa 4 sasa tokea apotee. Madeni yamejaa dukani.
Ah, kweli nimekumbuka. Kuna siku katika pitepite zangu nilikutana na mjomba.
Ulikutana na mjomba wako?
Nilikutana na mjomba, na mjomba saa hii si yule mtu wa kanisa tena. Mjomba amekuwa muhuni.
Amekuwa muhuni? Ina maana mume wangu ashakuwa muhuni? Hivi anti, hayo unaongea ni ya kweli? Ah, dunia imeisha.
Za saizi.
Salama. Vipi dada, nikusaidie nini?
Mimi nimekuja kuchukua namba ya watu.
Namba? Namba ya nini?
Namaanisha majina ya watu. Yaani watu wa sensa.
Oh, kwani miaka 10 imeshafika tayari ya kuhesabia watu?
Ndio. Hapa ndani.
Ah, mimi naishi na mkubwa wangu, yaani namaanisha kakangu.
Anaitwa nani?
Anaitwa Gerard.
Oh. Na kuna kuku wangapi?
Kuku alikuwa 20 lakini sasa alikufa mmoja, ni 19.
Na mbuzi pia, mna mbuzi wangapi?
Mbuzi ni 10.
Oh. Hamna ng'ombe?
Ng'ombe wapo.
Ng'ombe wangapi?
Ni watatu.
Oh. Asante sana dadangu. Acha mimi nitoke.
Atakuwa ni mtu wa sensa kweli? Au atakuwa anampeleleza kakangu? Lakini hapana, hawezi kuwa mpelelezi.
Hello afande.
Hello.
Nimepajua anapoishi yule jambazi sugu.
Kwa hiyo fanya tuonane. Sawa. Endelea kumfuatilia afu kesho tuonane.
Sawa afande.
Habiba, kidogo
Usemaje mpuzi?
kidogo nataka kuongea na wewe. Mambo kipenzi.
Mambo yangu taweza. Matangazo makaburini huko.
Mambo kipenzi Habiba, ambaye tunagombania bwana mmoja. Mbona hivyo?
Nikusaidieje?
Nimekusimamisha hapa, nilikuwa niko na story Habiba nataka kukwambia. Kuna siku tulikuwa tuko pitepite zetu kuelekea huko juu madukani. Ghafla tu mwenzako nikamkuta mjombangu. Mjombangu siku hizi sio mtu wa kanisa tena. Mjombangu amekuwa muhuni.
Kwa hivyo nikusaidieje? Umbea unao lakini unaona mahali pa kuongea. Huko kwa wanawake wenzako. Upo.
Rafiki yangu Habiba, nimeona nikija hapo utanisaidia, kumbe wana wanitupa. Ni sawa, nisaidie mwenzako, maana shangazi yangu sahi hata huko nyumbani nako mara zingine yani kuna shida shida, chakula ndo ni hivi, yani hata sielewi.
Nikusaidie kwa jambo gani? Wasema shida, ngoja changamoto pia zitawakumba. Kwa heri.
Unajua changamoto si zinapata binadamu, sio wanyama.
Kwenda.
Asante sana Habiba.
The time is over, is over. The time is over.
Mwanangu, je, nikupangilia ndonga mwanangu.
Huyo. Au
Mwanzo yule mwenzako yuko wapi yule mwenzako?
yuko nyumbani amelala, si unajua tena mambo yake yule.
Mwanangu sasa ndo vipi hivi? Yaani mimi nawaambia mfike maskani alafu mwenzako yabaki nyumbani yalala huko. Mimi nilikwambiaje mwanangu?
Wajua yule mimi siishi naye, anaishi kwake na mimi naishi kwangu.
Sasa mwanangu, hata kama uishi kwako na yeye aishi kwake, mimi nilikwambiaje mambo na kuniletea watu wenye wako na tabia za kike kike mimi sitaki. Umesikia?
Ndio nimesikia.
Leo mwanangu, ni kazi kama kazi zingine mwanangu.
Au sio?
Usinione hapa nimetulia mwanangu, nimeacha familia ujue yanitegemea mwanangu. Umetiki? Sasa hapa mwanangu, ngoja nikupangilie ndo. Ngoja mwanzo nikushtue mwanzo. Mwanangu, unajua mwanangu wewe nakukubali yani, nakukubali.
Ndio maana mimi nakukubaliaga katika michongo yako hii tena. Ngoja
Mwanangu, yani nikikwambia ufike maskani yani wafika mapema mwanangu, lakini
niwekee kidogo basi.
mwanangu usio na haraka kichwa wangu.
Au sio?
Tulia mwanangu.
Ah, sawa kicha wangu.
Hebu sikiliza dude la leo mwanangu. Hiyo mwanangu unaitoa Marekani huko.
Ndio maana nakukubaliaga.
Mwanangu.
Kwanza nipangilie mtonyo mtu wangu, unajua tumepesa sana kupiga dele.
Mwanangu iko hivi mwanangu. Hapo mwanangu kuna michongo mingapi?
Mitatu.
Mitatu mwanangu.
Nipangilie unaendaje mtu wangu?
Sasa mwanangu, mchongo wa kwanza, ngoja ile nyumba ya Knarita kule.
Naijua.
Hiyo hiyo nyumba nataka mwanangu sisi tukaiteke ile nyumba mwanangu.
Au sio hiyo yetu yetu.
Familia, ile familia yote yani mwanangu tuiteka mwanangu. Yani mimi sitaki kujua kuna nini wala nini, yani nyumba yote
Tunaiteka inakuwa yetu.
tunaiteka. Au sio? Alafu mchongo wa pili mwanangu. Si nilikwambia kuna mchongo wa kuiba bike?
Unaendaje?
Sasa hizo gari hizo pikipiki mwanangu zinatoka Marekani za jana meli mpaka pale poti. Sasa sisi tuingia pale mwanangu, tuenda kuchukua kila kitu yani. Alafu mwanangu mchongo wa mwisho sasa mboni bonge la mchongo mwanangu hilo. Tuenda pale Fashion Center fresh pale. Kuna ule mzigo wenye nilikuletea ile day ile paka ukasema uko fiti ule mzigo.
Mwanangu, wewe ndo unakuja pale Fashion Center pale, tuenda kuchukua, tuingia nao mitini fresh, tunapiga nao biashara mwanangu. Ule mziki tunapiga dili, si ndio?
Tunauza, tunapata pesa, alafu mengine anafuata.
Mengine yanafuata, yani itakuwa ni fresh fresh.
Fresh.
Au sio mwanangu?
Ndio maana kukubaliaga.
Mwanangu check. Naaminia mwanangu. Sasa hivi tunafanya hivi mwanangu. Wewe nenda kule maskani ukamshtua ile dogo wako, kama atakuwa fiti kesho utaniletea majibu mwanangu.
Mimi nitakuletea, au sio?
Mwanangu, wewe utavuka hapa mwanangu fiti, unaniletea majibu, na kama ameleta mieyusho uniambie na mapema, mimi natafuta tarehe mtu mwingine tunapiga biashara.
Au sio?
Au sio?
Fresh. Mida ile ile, mida ile ile.
Sheria mwanangu. Sheria mwanangu. Mimi sawa mwanangu.
Mida ile ile.
Acha mimi.